Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti ni hii hapa. Katibu wa chama cha walimu CWT wilaya Chamwino mkoani Dodoma, Vicky Kibona, ameiomba serikali wanapokuwa wanajenga vyumba vya madarasa waweke pia mikakati ya ujenzi wa nyumba za walimu zenye ubora unaolingana na taswira ya madarasa hayo. Kibona amesema kwa kipindi hiki nyumba za walimu hazijapewa kipaumbele zaidi, msukumo mkubwa upo katika ujenzi wa vyumba vya madarasa, hali inayosababisha walimu kuendelea kuishi katika mazingira duni ya kazi. Aidha, Kibona ameiomba serikali kuona namna ya kuweka kipaumbele kujenga nyumba za walimu kama wanavyofanya katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Hii hapa ripoti kamili ya W News.
Kwa kipindi hiki nyumba za walimu hazijatiliwa kipaumbele sana. Zaidi tunaona msukumo mkubwa uko katika ujenzi wa madarasa. Hivyo basi kama chama cha walimu tunatoa rai kwa serikali wanapojenga madarasa waangalie na namna ya kujitahidi kuongeza ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu waweze kukaa katika mazingira bora zaidi. Kada ya walimu ndio fani ambayo inatoa wataalamu mbalimbali wa nchi, inazalisha taifa lililo bora. Kwa hiyo mwalimu huyu akiangaliwa vizuri, maslahi yake yakaboreshwa, tunaamini na elimu itakuwa bora na tutapata taifa bora ambalo litasaidia kizazi na kizazi. Kwa hiyo tunaomba maslahi ya walimu yaboreshwe, na ukiangalia kwenye masuala ya mishahara waweze kuboresha zaidi, kuwe na increment. Wakati mwingine unakuta mwalimu, kwa sababu mwalimu hana kipato kingine anachokitegemea zaidi, anaangalia ni mshahara. Kwa hiyo pale ambapo mishahara haijaongezeka, basi waweke nyongeza ya mishahara. Lakini pia kuwe na posho ya masaa ya muda wa ziada, kwa sababu mwalimu anafanya kazi kubwa, kazi ambayo angeweza kufanya hata walimu wawili au watatu. Darasa linaweza likawa na wanafunzi 100. Kwa hiyo mwalimu anafanya kazi muda wa ziada. Tunaomba mwalimu afikiriwe kupata posho ya muda wa ziada. Pia tunaomba teaching allowance kwa walimu irudi, kwa sababu mwalimu hana kipato kingine na muda mwingi amekuwa akiwalea wanafunzi. Katikati ya mwezi kukiwa na hii teaching allowance itamsaidia kumpa motisha mwalimu kuendelea kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, naamini serikali ikiboresha, basi walimu wataifurahia kazi yao na kufanya kazi vizuri.